Ministre niruhusu nikuje hapa KYAVINYONGE ili nizindue rasmi kazi ya kuanza kujenga masomo ya aquaculture ambayo tunakuja kulancer première pierre hapa KYAVINYONGE. Hiyo masomo ni masomo tatu. Moja nimeweza kuizindua Lubumbashi, ya pili nimeifanya Kasangulu na ya tatu inakuwa hapa KYAVINYONGE. Lengo yake ni nini? Hii bahari tunapotezea ndani pesa sana. Kila siku wanatufunga Uganda, samaki zimepunguka na sisi tunaendelea kuzaa, watoto wanakuwa wengi, hivi umaskini unaingia sababu KYAVINYONGE iko mugini ya nini? Ya samaki. Si tumekomalia hapa, hii mugini yote ilikuwa inanuka tu samaki. Saa hii hauwezi tena kusikia hata harufu ya samaki. Ni kusema samaki za bahari hii hazitoshe tena kwa kutukulisha sisi. Ndiyo maana tunaanza kuenda kukula samaki ambazo wanaita vijorojoro, tunaanza kukula samaki ndogo ndogo. Ndiyo maana tuna refleshi, tunasema namna gani kesho tunaweza kurudisha samaki ili kila mtu tena aweze kujiretrouver, watu wa kupasula makayabo warudilie. Ndiyo maana tunaleta kitu wanaita aquaculture. Aquaculture ni nini? Ni kusema samaki unatia kitunga mubahari, unatia ingine kitunga nje ya bahari, unakamata vitoto, haiko tu vitoto vyenu hivi, mtaona hapa miezi 2 tutawaletea vitoto ya samaki yenye unakulisha chakula kumiezi 3 inakuwa samaki kubwa, unapeleka kusoko. Njo tunakuya kuleta hapa masomo yenye itafundisha watu wote wa province orientale na wa Kivu mzima wakuye wasomee hapa ili wajifunze namuna gani kufuga samaki. Eske mnasikia ile? Ndiyo masomo tunaleta hapa. Iko projet kubwa sana, ni projet ya gouvernement.